Kutoka Benjamin Mkapa, Simba Sports anapoteza dhidi ya Azam FC baada ya miaka 5 kwenye mchezo wa ligi kuu bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Azam akiwa ameamua kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wake wa nyumbani katika mechi za Simba na Yanga. Wengine wanasema ni kutokana na kuona timu hizi akizichezea pale Chamazi hapate matokeo chanya. Huyu hapa ni James Samuel, mchambuzi wa soka kutoka Azam TV, ambaye amepata nafasi ya kutazama dakika 90 za mchezo huu. James, unadhani Simba walikuwa wapi leo chini ya Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene?
Kwanza ilikuwa ni ule uchovu wa nguvu kubwa ambayo waliitumia kwenye mchezo uliopita, lakini pia walikuwa wanaenda kumiss baadhi ya wachezaji wengi muhimu kwenye lile eneo. Sisemi kwamba hao waliokuwa wanacheza hawana quality kama wale, lakini vile vile huwezi kuacha kusifu approach ya Azam kwenye mchezo huu na quality waliokuwa nayo. Yaani Simba alikuwa anakosa wachezaji muhimu wakati aliwahitaji sana kwenye mechi aina ya timu kama Azam na aina ya wachezaji kama Azam FC. Yaani quality aliyokuwa nayo Simba au aliyoitengeneza Simba kwa wachezaji wake na namna ambavyo Azam walivyo msimu huu wamekuwa na ups and down nyingi, wametoka kupoteza mchezo uliopita, mwalimu akatolewa kafara, akaondoshwa. Lakini unajua siku zote kwenye football mwalimu anapoondoka, yule anayekuja mwingine kunakuwa kama kuna kitu ambacho wachezaji wanakuwa wanaamka hivi kwa nguvu. So angalia namna ambavyo wali approach match, nguvu kubwa waliokuwa nayo hususan kwenye eneo la kiungo, hivyo vinakupa tafsiri ya kwamba tayari walikuwa wana kitu wanataka kukiprove. Midfield ya Azam ndio hiyo hiyo, mtu mwingine anaweza akaja na hoja kwamba ndio ilifungwa kwenye mechi ya KMC, lakini angalia namna ambavyo leo walikuwa wanashinda zaidi, hususan kwenye mipira ya pili ya kugombea. Mipira mingi ya kugombea Azam walikuwa wanashinda. Wakateka advantage ya baadhi ya wachezaji wa Simba ambao hawakuwa na game time, walioingia kuwa replace wale wachezaji muhimu ambao Simba imewakosa kwenye mechi. Tazama eneo ambalo alikuwa anacheza Erasto Edward Nyoni, ndio eneo ambalo limetoa bao la kwanza, lakini si kwamba mistake ilikuwa yake, ni collective, kwa sababu Dube ni mshambuliaji wa kati, amejivuta kwenda kule. Nani ambaye anajaribu kwenda labda alikuwa anatembea naye, nani ambaye alienda kukaa kwenye eneo la Erasto wakati ametoka? Hayo ni maswali ambayo unapaswa kujitazama. Lakini mwisho wa siku namna ambavyo ame execute nusu nafasi kuifanya kuwa nafasi na baadaye likapatikana goli, pale unaenda kumsifu mtu ambaye amefunga lile goli. Lakini achana na goli, nenda kwenye mchezo wenyewe husika. Ulikuwa ni mchezo ambao namna ambavyo Kally Ongala pamoja na Agrey Morris ambao ni caretaker zawa wa timu walivyoipanga timu yao na wakataka iende ikacheze, ilikuwa ni super kwa upande wao. Kenneth Muguna mwanzo akicheza chini na Isandala, Kenneth akiongezeka timu inaposogea juu, ni mzuri kwenye kupiga pasi, anajua kuifanya timu icheze kutokea chini, alikuwa anawapa utulivu. Lakini baada ya kupata goli dakika 60, unajua tayari una advantage, unahitaji kulinda. James Akaminko ambaye alikuwa anacheza juu nyuma ya mshambuliaji anashuka chini kuja kutengeneza pacha na Isandala na baadaye anaingia Yahya Zaid. Uliona kwamba namna gani timu ilikuja. Anatoka Kipre Junior ambaye alikuwa na speed kwenye ule upande, anakuja kuingia Idi Seleman Nado. Kila mtu anajua namna ambavyo alikuwa ni mzuri akiwa na mali, ana uwezo wa kutunza. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilikuwa vinaenda positive zaidi kwa upande wa Azam tofauti na ilivyokuwa kwa upande wa Simba. Asikwambie mtu brother, mechi au mpira wa miguu ni midfield. Kama utashindwa kuimiliki eneo la kati, kupata matokeo ni mtihani. Namna gani unaenda kumiliki eneo la kati? Mtu anaweza akaenda akarejea mchezo wa leo na uone namna ambavyo Azam walikuwa wako bora zaidi kwenye eneo la kati na hali iliyowapelekea kupata alama tatu muhimu.
Mara baada ya Simba kupoteza mchezo huu, baadhi ya mashabiki wamelalamika kuhusiana na Juma Mgunda. Wanaona kama hatoshi tena. Kabla mchezo huu alikuwa anamuimba kwamba anatosha apewe mkataba, lakini wengine tena wamemrudia Matola na kusema kwamba alionekana kwenye benchi akimshauri kitu kocha afanye hesabu, kwamba kocha hajafanya hesabu kwa maamuzi yake. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na komenti za mashabiki?
Mashabiki siku zote wanabaki kuwa mashabiki. Mashabiki kwenye matokeo chanya huwa wana comment chanya, kwenye matokeo has always wanakuwa na comment has. Kazi yao wanasemaga ni mbili tu, kuzomea na kushangilia. Wakati wa kushangilia walimsifu Juma na hiyo ilikuwa ni positive kwa upande wake, lakini wakati wa kuzomea ni hivi, akipoteza mechi wanakuwa wana maneno mengi na namna ambavyo wataamua, yani mtu achagui neno la kukwambia. Kwa anapaswa kutulia, anapaswa kulichukulia kama funzo, sababu huwezi kusema Juma hatoshi, mtu ambaye amecheza mechi ngapi hapa karibuni, Akiwa anafanya vizuri, ameisaidia timu kuingia kwenye hatua gani ambayo msimu uliopita ilishindwa kuingia na hao ambao labda walikuwa wanawaona wanatosha. Kwa hiyo kwenye kati ambayo shabiki anaamua kuongea, anafanya yale majukumu ambayo ni ya kwake. Unajua kimsingi kila mtu ana majukumu yake. Mwalimu kazi yake ni kufundisha na kuisimamia timu, si ndio? Kwa hiyo matokeo yanapotokea chanya, watu watampongeza na kumsifu na kumuimba. Unapaswa kuwa na ngozi ngumu pia timu ambapo itakuja kufanya vibaya, kwa sababu hao hao waliokushangilia na kukupigia makofi jana, leo watakuzomea na kukutamkia maneno ambayo hayapaswi. Kwa hiyo hii football ndio mchezo wa maoni, kila mtu ana uwezo wa kuzungumza ambacho anakiweza, anakimudu. Kwa hiyo yoyote ambaye anahusika kwenye football, ngozi yake inatakiwa kuwa ngumu, kuchukua baadhi ambayo yanaonekana positive na kuacha yale ambayo yanaonekana negative. Lakini vile vile unajua kwamba ndio utamaduni, ndio hali halisi ya mchezo. Yaani aliyeamua kuumba football kuna vitu aliviweka kwenye wale wanaofuatilia, wanaosimamia na wanaoucheza. Ndio maana umekuwa ni mchezo ambao unagusa watu tofauti tofauti. Yaani wewe umeona dunia nzima ni mchezo ambao unawaunganisha watu pamoja. Ipo michezo mingi, kuna baadhi ya mataifa yamechotwa na baadhi ya michezo, ile michezo iliyowachota haitoshi, bado wataifuatilia football. India wana rugby, USA wana basketball, kuna sehemu nyingine sijui wanacheza ile American football huko huko Marekani, lakini football imepenya hapo hapo na bado kuna deals kubwa, kuna ma tycoons ambao wana pesa wanaifuatilia football na wanawekeza kwenye football. Kwa hiyo kwa kuwa unahusisha watu wengi, unachukua wote, ni kama safina ya Nuhu inabeba wazima na wasiokuwa wazima. Kwa hiyo vyote unatakiwa uvichukue na ukubaliane navyo, kwa sababu wakiwa wanakusifu ulikuwa unakubaliana nao. Hata pale ambapo watakuwa wameteleza, wao wanachohitaji ni matokeo, wameyakosa, wana haki ya kuzungumza hivyo. Lakini ufundi ndio ule. Kwenye swali la kwanza tumezungumza kwa kina kwamba ni wapi Azam walimzidi Simba. Kuna step walikuwa wamepiga mbele, achana na mambo ya michezo iliyopita, aina ya wachezaji ambao walikuwa nao na waliokuwa wanawatumia wao wameshafit, wametengeneza kitu. Simba imemiss baadhi ya wachezaji wengi kwenye eneo la kati ambalo walikuwepo. Mzamiru Yassin suspension ya kadi tatu za njano, Kanuti hakuwepo toka mchezo uliopita na mchezo huu amekosekana. Anaingia Nasoro Kapama, mara ya mwisho umemuona lini? Atakuwa na match sharpness, atakuwa na match fitness. Hawezi kuwa sawa kwenye level moja na wale ambao wanacheza kila siku. Ni vitu ambavyo mtu anapaswa kuvielewa, lakini ili uelewe hivyo vitu lazima uwe familia zaidi na mpira na umeamua kuangalia kwa jicho la tatu. Erasto Edward Nyoni achezi mara ngapi anacheza kwenye ile eneo? Umemwona mara ya mwisho lini? Kwa hiyo unatakaje awe na spidi na kasi ambayo alikuwa nayo Israel Patrick Mwenda? Haiwezekani. Kwa hivyo ni vitu, ni factor ambazo zimepelekea Simba kuonekana inakuwa timu ya pili kwenye mchezo huu wa leo. Lakini kwa yule ambaye yeye matarajio yake na ameshaamini kwamba Simba ni kubwa kuliko Azam na nini na nini, hizo factor zingine zote ataziweka pembeni. Alichokuwa anataka, anaona mipira inaingia kwenye kamba na anaishangilia timu yake. Kwa hiyo kwa mwalimu anatakiwa kuchukua kilichokuwa positive, na wanajua, sio kwamba hawajui. Juma anacheza mpira toka 80 huko na alikuwa mchezaji. Kuna wakati alikuwa anakosa magoli akawa anazomewa, kuna wakati akawa anafunga watu wakawa wanashangilia. Amekuwa mwalimu kwenye club kama Coastal Union, unaijua Mangush wewe? Hakuna timu yani katika hizi timu watu wanajua Simba na Yanga tu, lakini ukishuka pale Coastal Union kama una ngozi ngumu huwezi kufundisha, na ndio maana wengi wanakuwa wanaondoka kwa sababu wana aina ya mashabiki kama hawa. Kwa hiyo mi kwa Juma Mgunda sioni kama litakuwa ni tatizo kwake, atakuwa anajua tu kwamba ni nyakati ambazo ni ngumu, lakini issue ya kusema anatosha au hatoshi, mi sioni kama linaweza likawa na mantiki. Ka prove kwenye vitu vingi na njia nyingi. Mechi moja haiwezi kufuta step za maana ambazo aliziweka kwenye mechi zote 7 zilizopita.
James, Azam alikuwa akitumia uwanja wake wa nyumbani katika mchezo wake dhidi ya Simba na Yanga na ikaonekana hafanyi vizuri sana. Amerudi kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo wengi wanaamini kwamba timu kucheza nyumbani kwake kwa asilia ndo anakuwa anapata matokeo mazuri zaidi, lakini kwa Azam ni tofauti. Benjamin Mkapa dhidi ya Simba na Yanga amekuwa akifanya vizuri. Unadhani nini ambacho kinawakwamisha Chamazi ambao wanapata matokeo, hawapati matokeo mazuri licha ya uwanja ule kuutumia karibia mechi nyingi sana au kila siku?
Kwa wakati huo kama ingekuwa wakija kwenye mechi za away wanacheza hapa Benjamini na wanashinda, alafu kule wanapoteza, ningesema hivyo. Lakini kwenye miaka miwili ambayo hivyo Simba kapata alama 1-1 kwenye ule uwanja, Yanga kashinda 1-1 katoa sare, si ndio?
Kwa hiyo bado sio matokeo ambayo yalikuwa anaweza akasema hivyo. Kuna sababu ambazo labda management inazijua, wao wanafahamu vizuri kuliko mimi, labda nikiamua kukupa majibu ya kuhusiana na hilo swala. Lakini kuamua kurejesha michezo yao kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa alafu siku ya kwanza wakashinda, inaweza ikawa boost up kwenye mind kwamba labda nini, lakini bahati na matokeo mazuri kwa mujibu wa takwimu, Chamazi ndio imekuwa sehemu hatari zaidi kwa Azam FC wakipata matokeo mengi chanya kwenye huo uwanja. Ledha ya hicho ambacho unasema kwamba ni Simba na Yanga, lakini kwenye hiyo miaka miwili ambayo Simba na Yanga wamepewa mandate ya kucheza pale, umeona aina ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. Walipoteza kwenye Yanga ambayo ilikuwa bora zaidi, hata uwanja huu hapa ngoma ilikuwa ngumu pia hapa wakipotea, lakini umeona wakicheza na Simba mechi zote mbili zinakuwa ngumu. Leo wameanzia hapa, wamepata matokeo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wao management na watu wao waliona kuna kitu ambacho labda wanakitarajia na wanaweza wakakipata zaidi wakicheza Benjamin, lakini kwamba eti hiyo inawasaidia zaidi kucheza kwenye uwanja wa Taifa, mimi si nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba labda wana mavumba sana wakicheza uwanja wa Benjamin. Mbona wanacheza mechi nyingi na Simba na Yanga na wamekuwa wakifungwa hapa.
Shukrani sana.
Asante.